You're bombing like a bomb with Giant Man.
Melissa Ochola, dada wa mrembo Instagram model ambaye siku ya jana kwa nchini Kenya iliripotiwa kuwa amefariki huko Malaysia na chanzo kikuu kikitajwa kuwa ni kupasukiwa na madawa ya kulevya tumboni ambayo alikuwa amebeba aina ya cocaine. Mrembo huyo ama Instagram model huyo ambaye jina lake ni Brenda Riches, ambaye amekuwa akilitumia kwenye mitandao ya kijamii, lakini jina lake halisi ni Brenda Akinyi Ochola, amezikanusha taarifa za mdogo wake kuwa amefariki huku chanzo kikitajwa ni madawa ya kulevya. Baada ya taarifa hizo kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, dada huyo aliachia official statement kwa niaba ya familia na kusema kuwa kwa niaba ya familia ya Ochola tungependa kutoa taarifa kuwa kile ambacho kinasambazwa ni rumors na sio za kweli kumhusisha dada yangu Brenda Akinyi Ochola. Brenda alihisi kuumwa na kisha kuwaishwa hospitalini huko Kuala Lumpur. Ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa Aprili mwaka 2023, na alilazwa akiwa chini ya uangalizi baada ya hali yake kutokuwa nzuri, na kuna muda ilimbidi kutumia ventilator kwa ajili ya kupumua kutokana na kushindwa kupumua vizuri, na licha ya madaktari kumpigania, lakini hali yake haikuimarika. Brenda hakuwa kwenye koma wala life support machine kama ambavyo ilielezwa, na licha ya madaktari kumpambania kwa kila hali, lakini haikuwa hivyo, yani hali yake haikuimarika na alifariki tarehe 25 mwezi huu mwaka 2023. Brenda, chanzo kikuu cha kifo chake ni ugonjwa ambao unaitwa Mycoplasma pneumonia ambao ulimsababisha baadhi ya viungo vyake vya mwili kutokufanya kazi. Katika wakati huu mgumu, tunaomba faragha wakati tukiwa katika manunguniko mazito ya kuondokewa na mpendwa wetu, na tunaomba mtuombee kama wanafamilia. So hii ni taarifa rasmi ya kukanushwa juu ya kile ambacho siku ya jana kiliweza kuchukua nafasi, na licha kuwa hakukuwa na full details ya kuwa alifariki tarehe gani, lakini imewekwa wazi sasa kuwa ni tarehe 25 licha ya taarifa rasmi kutoka siku ya jana na kuelezwa kuwa alikuwa na madawa ya kulevya tumboni aina cocaine takriban zaidi ya 30, yani vile vipipi, na hali yake ilibadilika ghafla alipokuwa kwenye uwanja wa ndege wa Malaysia, kisha kuanguka chini kutokwa na mapovu, na maafisa wa usalama sasa walipokuja kufanya uchunguzi wakagundua kuwa alipasukiwa na madawa ya kulevya tumboni, lakini dada huyu amesema sio kweli kwa taarifa hizo. Ukumbuke kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unajua utofauti wake? Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo. Na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.